Mtu mwingine ni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, sahaba. Alimwambia Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, ya Aba Abdillah, kwa sababu katika kunia yake Abdullah Al-Husayn aitwa Abu Abdillah. Ya Aba Abdillah, inni laka nasihun, hakika mimi ni mwenye kukunasihi wewe. Wa inni alayka mushfiqun, na hakika mimi ni mwenye kukuhurumia wewe. Qad balaghani annahu qad katabakum qaumun min shi'atikum bilkufa, zimenifikia habari kwamba mambo yalivyo, wamekuandikieni barua nyinyi watu katika wafuasi wenu waliokuwepo Kufa, yad'unaka ila alkhuruj ilayhim, wanakuita wewe utoke kwenda kwao. Fala takhruj ilayhim, usiwaendee. Fa inni sami'tu abaka yaqulu fil Kufa wallahi laqad malaltuhum, kwa sababu mimi niliwahi kumsikia baba yako akiwazungumzia watu wa Al-Kufa akasema, wallahi mimi nimewachoka wao, wa abghadtuhum, na nimewachukia wao, wa mallauni wa abghaduni, na wamenichoka mimi na wamenichukia mimi. Wama yakunu minhum wafaun qat, na hakupatikani kutoka kwao kutimiza ahadi kabisa, hawana tabia kutekeleza ahadi. Waman faza bihim faza bisahmi al-akhyabi, na atakayefuzu kwa wao basi atapata fungu la kukosa. Wallahi ma lahum niyatun wala azmun ala amrin wala sabrun ala sayf, na apa kwa Allah hawana wao nia za kweli wakati wa kuazimia jambo, wala wao hawana maazimio yoyote juu ya jambo lolote, wala hawana subira juu ya upanga. Si kwamba watakunusuru wakati wa vita, haiwezekani kukunusuru. Haya maneno aliambiwa pia vile vile na sahaba Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Lakini Al-Hussein hakutaka kusikia maneno haya. Kwa jitihadi yake akaona kwamba wacha niende, nitakalokuwa naliwe. Inasemekana pia kuna mshairi mmoja maarufu akiitwa Al-Farazdaq. Farazdaq pia aliwahi kukutana na Al-Hussein njiani. Akamuuliza Aba Abdullah, wewe unakwenda wapi? Sasa mimi nakwenda Al-Kufa. Hujui yaliyotokea baba yako na kaka yako kwa watu wa Al-Kufa? Usiende wewe kwa watu wa Kufa. Alimuuliza Al-Hussein, vipi hali yao? Akamuuliza Farazdaq, kwani vipi watu wa huko Iraq? Akamwambia, qulubuhum ma'aka wa suyufuhum ma'a Bani Umayya, nyoyo zao ziko pamoja na wewe, lakini mapanga yao yako pamoja na Bani Umayya. Wakati wewe ukitaka kupigwa, wao watashirikiana na Bani Umayya. Alimwambia hivyo tu, akasema wallahu almusta'an, bas. Lakini hakurudi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuandika jambo fulani, jambo fulani kaliandika, sasa ataka kulifanya kwake, hakurudi. Falyuadhdhin almuadhdhin. يا أيها الراكب العادي مطيته على عذافرة في سيرها فخم. Naam. Tukimalizia sehemu hii ya tano ya majlisi yetu, pamoja na nasaha zote alizopelekewa Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu na ndugu zake na ammi zake kama Abdullah ibn Abbas na Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah ibn Umar na wengineo, Al-Hussein hakusikiliza nasaha zile, na ana khiari katika kusikiliza nasaha na lile analoliona yeye sawa. Kwa hiyo Akatoka Al-Hussein akaelekea zake katika mji wa Al-Kufa mpaka siku moja akafika katika mji mmoja ukiitwa Al-Qadisiyah. Kufika Al-Qadisiyah pale sasa ndipo alipokutana yule mjumbe wa Umar ibn Saad bin Abi Waqqas ambaye alihusiwa na Muslim bin Aqil. Pale Muslim bin Aqil alipotaka kuuawa akaomba fursa ya kuhusia. Alipotazama akamuona Umar ibn Saad bin Abi Waqqas, akamwita pembeni, akampa wasia wake. Miongoni katika alimuhusia kwamba andika barua imfikie Al-Hussein huko aliko, kwamba asije tena katika mji wa Al-Kufa, arudi. Sasa katika aliyoandika Umar ibn Saad bin Abi Waqqas akampa na habari pia, pamoja na ujumbe huu, tayari Muslim bin Aqil ameuawa. Kwa hiyo ujumbe huu ukikufikia popote pale utakapokuwa, rudi, usije huku. Kwa hiyo alipofika hapa mahali panapoitwa Al-Qadisiyah, yule mjumbe aliyepewa barua akakutana na Al-Hussein, akakutana naye pale, akampa barua Al-Hussein. Hussein baada ya kuona mambo yale akaona, basi acha nirudi tu, mambo kumbe yashaharibika, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hawatu wana khiana namna hii, acha mimi nirudi. Lakini kabla ya kurudi akawaita watoto wa Muslim bin Aqil, akawafahamisha kwamba baba yenu ameuawa, lakini kabla ya kuuawa kwake alishahusia kwamba niandikiwe ujumbe huu wa mimi kurudi. Kwa barua ndio hii imenifikia hapa, mimi nakusudia turudi. Watoto wa Muslim sasa wanasema, wallahi la narji'u hatta na'khudha tha'ra abina, tunaapa kwa Allah sisi haturudi mpaka tukalipize kisasi cha baba yetu. Baba yetu kauliwa, sisi haturudi bwana, twende huko huko tukalipe kisasi. Hussein akaona sawa, twendeni. Kwa hiyo akachukua rai yao ya kwenda kulipiza kisasi cha Muslim bin Aqil. Ubaidullah ibn Ziyad alipojua kwamba Hussein radhiallahu ta'ala ameshakaribia anakuja, akamtuma mtu mmoja anaitwa Al-Hurr bin Yazid At-Tamimi atoke kumkabili Husaini na jeshi la watu 1000. Husaini ametoka na ndugu zake, watoto wa ndugu zake, watoto wake, wake zake, familia yani ile Mtume sasa, takriban watu 70 hivi, wanawake na watoto. Hakutoka na jeshi kwamba enda pigana, yeye akaletewa jeshi la watu 1000, na asilimia kubwa ya jeshi hilo ndio wale wale walioandika barua. Lile jeshi lilitoka Kufa kuja kumkabili Hussein, asilimia kubwa ya jeshi lile ni katika watu walioandika barua kwamba njoo. Hamjanielewa, narudia tena. Ubaidillah ibn Ziyad alipojua kwamba Al-Husaini sasa anakuja anakaribia, akamtuma mtu mmoja akiitwa Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi, akamwambia wewe ndio utakayekuwa kamanda wa kikosi hiki, nakupa watu 1000. Katika hao watu 1000 ni watu wa Kufa, kwa sababu Kufa yote ilibadilika, ilikuwa ni ya Hussein, na wao wanajidai ni Shia wa Hussein. Kwa hiyo katika wale watu 18,000 wakachukuliwa watu 1000, nendeni mkamzuie Al-Hussein, kiongozi wenu ni Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi. Wakatoka kweli, wakakutana na Husaini sehemu ambayo ni karibu na hapo panapoitwa Al-Qadisiyah. Yule Al-Hurr ibn Yazid akamwambia Husaini, ila aina ya ibna binti Rasulillah? Anamuuliza Husaini alipokutana naye, unakwenda wapi Ewe mtoto wa binti wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ila al-Iraq, akamwambia mimi nakwenda zangu Iraqi. Qala fa inni amuruka an tarji'a, kama mimi nakuamrisha wewe urudi, usiende Iraqi. Wa alla yabtaliyani Allahu bik, na ili asije akanipa mtihani mimi Allah kwako. Irji' min haythu ataita, rudi mahali ulipotoka. Au idhhab ila Sham, au idhhab ila Sham, au nenda zako Sham huko. Au idhhab ila Sham haythu Yazid, nenda Sham kwa alipo Yazid. La taqdum ila al-Kufa, usije Kufa. Husaini akakataa, akawa anaelekea upande ule ule wa Iraq. Kila akielekea Iraq, yani huko al-Kufa, yule Hurr bin Yazid, al-Hurr bin Yazid anamzuia, usiende huko. Akamwambia nikalie mbali, ibtaid anni thakilatka ummuk, hebu nikalie mbali, amekukosa wewe mama yako, utaangamia wewe, mama yako atakukosa sasa hivi. Yule al-Hurr bin Yazid kwa ujeuri akamwambia, wallahi law qalaha ghayruka min al-arabi laqtasastu minhu wa min ummi. Anasema lau angeyasema maneno haya mtu mwingine yoyote katika Waarabu, ningemlipa kisasi kwake yeye na kwa mama yake. Lakin madha aqulu wa ummuka sayyidatu nisa'il alamin, madha aqulu wa ummuka sayyidatu nisa'il alamin, lakini nitakwambia nini wewe na hali ya kuwa mama yako ndiye bibi bora kabisa katika wanawake wa ulimwengu? Nitakwambia nini? Sina cha kukujibu, lakini usiende mji wa Al-Kufa. Husaini akitaka kwenda hivi azuiwa, jeshi lamzuia hivyo hivyo, akazuiana pale mpaka ikabidi Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu abaki kwanza pale. Kwa hiyo inshallah katika majlisi itakayokuja tutakuja kuona sasa kitu gani kiliendelea baada ya hapo. Na kinachofuatia ni mauaji ya Al-Husaini. Nani alibashir kumuua Al-Husaini? Tutapenda darasa inayokuja iwe fupi itakayoeleweka, alafu itafuatiwa na darasa nyingine ya siku moja, yani kesho inshallah na kesho kutwa tutakuwa tumemaliza. Mazungumzo yatakayo mafupi kidogo ili yaingie katika akili zetu. Lakini mpaka hapa tushaipata picha halisi. Hakuna watu wabaya katika huu ulimwengu kama wale wanaochochea fitna, na katika fitna zao wanazozifanya wakawaingiza watu bora na kuwasaliti ndani yake. Hili ni jambo baya sana, na hiki ni kitendo kimefanywa na Shia wa Al-Kufa. Na uzuri ni kwamba hata mashia wa leo wanakiri kwamba kitendo kilichofanywa na wahenga wao na kitendo kilichofanywa na wakale wao ni kitendo cha khiana. Lakini baada ya hapo kulitokea jeshi moja likiitwa At-Tawwabun, likiongozwa na Amr bin Ubaid au Ubaid Al-Thaqafi, kwamba wanatubu, wanataka kufuta makosa walioyafanya kwa Al-Husayn. Sasa kabla hujasema watubu, kwanza ni nani kafanya? Ulifanya nini mpaka watubu? Jeshi Tawabin kazi yake ni kufuta makosa walioyafanya dhidi ya Hussein. Ni mashia hao. Kwa hiyo wanataka kulipiza kisasi kile cha wale ambao waliwaua Ahlul Bait na wao namna walivyo wanyima nusra. Kwa hiyo ni wao, na tutakuja kuona akwali za watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakielekeza shutuma zao moja kwa moja kwa mashia. Wanawaambia moja kwa moja kwamba nyinyi mwatulilia, kwani ni nani aliyetuua? Hayo tutakuja kuyasikia katika darasa zitakazokuja, darasa hiyo ya mbeleni, baada ya kesho darasa nyingine itakayokuja insha Allah. Kwa hiyo ile fikra ya kwamba Ahlu Sunna na Yazidi ndio waliomuua Hussein, ukiyafahamu haya utaona kwamba Kuna waliosababisha na kuna waliobashir. Musabbib au almusabbibun na walmubashirun. Waliosababisha ni Shia, waliobashiri kumuua ni Shia, lakini wakitiwa nguvu na utawala dhalimu wa wakati ule. Na kila aliyeshiriki katika damu ya Hussein ana nasibu katika hilo, atalipwa, kwa sababu kuuawa watu wa mji wakishirikiana kumuua mtu mmoja tu kwa sheria ya Kiislamu, watauliwa mji mzima. Mmetoka na mapanga yenu na mavisu yenu na mashoka, mabunduki, mkachangia, mkawa mwapiga, mwingine piga huyo, watu wanapiga, wengine wanashajiisha, wengine wanapiga mpaka yule mtu akafa. Ikibainika kwamba mmemuua kwa dhulma na mmeshiriki nyote, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu watakiwa muuawe nyote mlioshiriki. Kwa hiyo wale wote walioshiriki katika damu ya Hussein wana nasibu. Kama Yazidi alishiriki akasema ua, atakuwa na nasibu katika hili. Kama ni Ubaidullah ibn Ziyad ameshiriki akatia nguvu katika hili, akapeleka majeshi, ana nasibu katika hilo. Na hawa waliotumiwa sasa, ima kwa kupewa pesa au kwa kutiwa hofu au kwa nafsi zao tu wao wenyewe wakashiriki wakabashiri katika jambo hili, nao pia wana makosa. Na hakuna wengine zaidi ya Shia wa Al-Kufa. Tutakuja kutaja pia msimamo wetu sisi tunasema nini juu ya mauaji haya ya kinyama ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maukifu yetu tutakuja kuitaja hapa inshallah kwenye darasa hizo zinazokuja. Kwa leo tutaishia hapa. Barakallahu fina wa fikum, wa nas'alu Allah ta'ala an yahfadhana min baini aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bihi an nughtala min tahtina. Allahumma 'allimna ma jahilna warzuqna al-'amala bima 'alimna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.